Leo kwenye history.
Yalikuwa majira ya saa 8:17 usiku wa kuamkia Jumatatu, usiku ambao ulibadili maisha ya watu wengi, yani from ups to down. Hapakuwa na yoyote aliyeamini kuwa siku ya Jumatatu kungekucha kwa utofauti mkubwa. Usiku ule kulikuwa na watoto waliokuwa na ndoto na matumaini makubwa kuhusiana na kesho yao, lakini pia palikuwepo na vijana walioamini taifa litakuwa tegemezi kwao, lakini ndoto zao zote zikakatishwa usiku huo. Ilikuwa kama masihara, mama anapata njozi ya ajabu kuwa watoto wake wanapotea mbele ya mboni ya macho yake, lakini hakujua kuwa wangepotea kwa njia ile. Amani ilitoweka, hapakuwa na furaha, hapakuwa na amani ya nafsi, na wala hapakuwa na kimbilio. Tarehe kama ya leo huko Uturuki na Syria walipoteza kila kilichoitwa furaha. Vilio vilitawala katika macho ya wengi sana, maana ilikuwa ni janga zito waliolipata Uturuki na Syria. Ilikuwa ni huzuni kwa kila raia anayefahamu thamani ya utu. Ilikuwa ni huzuni kwa kila mzazi aliyejaliwa watoto. Kullu nafsin dhalikatul maut. Kwa hakika lilikuwa ni pigo kubwa kwa Uturuki na Syria. Usiku ule tetemeko kali lilitokea na kushambulia baadhi ya maeneo katika nchi ya Uturuki na Syria. Vifo vilivyotokea vilikuwa havina idadi. Kwa hakika vifo vyao vitabaki kuwa kumbukumbu katika maisha yetu. Kutokea Furaha Digital na Furaha FM, langu jina ni Tunu Idomari na hii ni Leo katika History.
Leo kwenye history.